Audience with relevant authorities, alleged that the dismissal was illegal as they were not given prior notice. The contracts of the workers who have been in service in the enforcement department since 2016 expired in August, but were not renewed as they had anticipated, rendering them jobless. The move, they claimed, had subjected them to psychological and financial trauma as they did not anticipate the layoffs. Led by County Government Workers Union Secretary General Robert Duba, the workers demanded to be reinstated as they submitted their petition to the county secretary.
Miaka mingi kuniliko. Sasa nashindwa namna gani? So ningependa watu wako na watoto hao watu. They have children, wako na watoto. Wengine walikuja hapa mtu akuwa na mtoto mmoja, wengine walikuja bila watoto, sasa wako na watoto. Tafadhali ni mambo yao niangaliwe, tunataka tusaidiwe. Na tukiwezekana hao watu waambiwe warudi kazi as long nini inaendelea, union ikiendelea mambo yao.
Tunayo sababu ya kuamini kuna watu ambao wameweza kuingia katika ajira wasiokuwa na masomo ambayo yanahitajika, ndio hawa waweze kuondolewa katika hali ya kutokuwa kazini.
We have no problem. If they did not need the job anymore and they say your contract has expired, you leave, no problem. They still want that job done at the same level, for same salary, with people same qualification. But instead of allowing them to continue, therefore, which is the expectation they had, and they have been involving the county in discussions about this, they lay them off, many of them, and employ people from